Ukiniita mara moja kwani haitoshi?
Ukiona hivyo ujue kumekucha. Kilabuni moja.
Kama kawaida. Mida mibovu ya kwenda kilabuni, unauliza majibu tena. Ngoja niweke vizuri kalaba kangu hapa. Ili nikifika pale kilabuni aiwage shosho. Hapo sasa tunaenda sawa. Tunaenda sawa hapo, tunaenda sawa. Niambie mpenzi wangu. Katika wale watu wengi nilikuchagua wewe.
Usiniambie.
No, nakwambia pamoja na uweza wangu wote niliokuwa nao, lakini nikasema haiwezekani, wewe utakuwa mke wangu. Sema sasa kilichokuja kutokea, walikuja sasa kunipora nambari 1 yangu ya uhenza pale kijijini. Ni watoto wa mzee watoto wa mzee Mwandembwa. Sasa wale walikuja kunipora unambari 1 uhandsome pale kijijini kwa sababu ya advantage ya wazazi wao, wao walikuwa wamechanganyia. Baba wao alikuja kazaa na mama mmoja kama wa kiburushi burushi. Kwa wale wakaja kanipora. Kwa mimi nikawa handsome wa namba hii, namba 3. Sasa wasiwasi kinachonichanganya akili ni kwamba je, wangekuwa wamemaliza shule kabla sijakuoa ingekuwaje? Mke wangu umeniita niambie.
Sasa mume wangu, wewe umeniambia unaenda kilabuni.
Nenda kilabuni.
Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Kabla hujakutana nao rafiki zako, naomba unichukulie basi mboga uniletee.
Mchicha. Umeona sasa ninachokupenda mke wangu kitu kingine. Ulikuwa ujisikii kula takriban wiki 3. Lakini appetite imerudi kwenye mchicha. Appetite ingerudi imerudi nataka nyama ingekuwaje? Hali yenyewe ni duni. Usicheke, usicheke. Hali unaijua hali ilivyo tata. Appetite imerudi inataka mchicha. Appetite ingerudi inataka nyama kilo 6,000 ingekuwaje? Appetite imerudi inataka mchicha mafungu matatu ambayo ni shilingi ngapi? 600. Nakuletea mboga.
Sio baba Angela, maana wewe unaweza ukafika huko ukang'ang'ania kwenye pombe.
Umeanza tena kuvuruga mwishoni. Umenituma nimekubali. Umenituma nimekubali. Ila sasa mwishoni unanihubiria hubiria na maneno yako. Ngoja kwanza ni. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Niwahi kabla hujachanganya maana ikifika mida ya saa 1 pale kila mtu anataka kupata shida. Unacheka cheka nini?
Yaani hilo limbwata kweli limekolea. Huu muda wewe ungekuwa kilabuni.
Kilabuni fanyeje?
Unaenda wapi?
Mimi nikuja gengeni kwako, mimi ni mteja. Nimekosa kuja kwenye magenge yako mengi hapa. Tumeona magenge. Nimeanguka magenge mengi lakini kuja kwenye genge lako.
Yaani umekuja gengeni.
Ukajua nimekuja hapa kichani au?
Basi limbwata imekolea hiyo.
Limbwata gani unazungumzia wewe?
Hiyo limbwata imeshika moto, hiyo imekolea.
Subiri kijana. Mimi nikiwa kama mtu mzima, kuna mambo mengi ambayo nayajua ya dunia, hususan masuala ya ndoa. Wewe naamini masuala ya ndoa, ni kweli umeingia kwenye ndoa na mkeo, lakini hujajua masuala ya ndoa. Mimi nimeingia kwenye ndoa na mwaka wa 12 sasa. Masuala ya ndoa nayajua, na kwenye ndoa kusaidiana ni muhimu.
Sasa kama unayajua ungewezaje kuja wewe gengeni wakati mke wako yuko ndani ametulia tu amelala, utafikiri juzi linaotea jua asubuhi.
Nikuulize swali moja.
Niulize.
Mimi nikija hapa gengeni mke wangu amenituma nikinunua mboga nitapungukiwa nini?
Hiyo ni limbwata, sio utapungukiwa nini. Sisi tunazungumzia limbwata kwa sababu wanawake tunaoa saizi, kwanza hususan yule mke wako. Yule lazima atakuwekea limbwata. Lazima.
Sawa, mimi sikatai. Yaweza kuwa labda limbwata langu mimi ni kali sana, yani
Na hilo limekolea.
hawajadilute. Kwa sababu hata kinywaji kikali siku na muda inabidi udilute kiishiwe nguvu.
Kiishiwe nguvu.
Inaonekana la kwangu mimi limbwata limekuwa ni kali, hawajadilute. Sasa nikuulize, wewe mbona kipindi chote ninachopitaga hapa napoenda kilabuni hapa namkutaga mkeo?
Wewe nisikilize, mimi ni kichwa na pia ni akili sana.
Aha, kwa mimi ni miguu.
Nataka nikwambie mimi nimesoma, sio kama wewe.
Kione. Tuende straight kwenye point. Kione, mimi nikipitaga hapa ninapoenda kilabuni namkutaga shemeji, imekuwaje wewe leo?
Mimi nimekaa hapa na timing zangu.
Timing gani?
Kabisa. Mke wangu muda mwingi nikimpigia simu, uko wapi? Niko gengeni. Uko wapi? Gengeni. Sasa leo nimesema tulia. Huyu ana michepuko inakujaga gengeni hapa hapa inamchukua inaondoka naye. Nimekaa.
Aha, kwa huko unafanya timing.
Timing. Najua watu watakuja.
Sawa. Kwa sababu umesema hivyo basi mawili ya mchicha.
Ya mchicha.
Mawili ya mchicha.
Ah,
Yaani umefurahi, yani umefurahi, yani sielewi nini ambacho kinakuchanganya akili, yaani huwezi kuamini.
Issue ni kwamba umeshikwa.
Mimi kuja sokoni gengeni kununulia mke wangu mchicha. Shida iko wapi?
Wewe unakubalije mwanamke anakutuma sokoni unakubalije?
Mimi na yeye ni mwili mmoja, ni mwili mmoja.
Kifungashio.
Akifungashio. Ah, basi niongeze kwa 200 utanipa na kifungashio cha 200.
Wewe na yeye ni mwili mmoja.
Mwili mmoja kabisa.
Mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Mimi nimeona
Na tulikubaliana tutavumiliana kwa wakati wa shida. Unajua mke wangu ana matatizo gani au unashadadia?
Ana matatizo gani mwanamke?
Eh? Nakuuma. Nakuuma sana.
Ah, basi mimi niseme tu asante.
Nikwambie jambo moja. Yaweza kuwa ulikufahamu. Kuoa mke mzuri kiuone. Zingatia maneno nayokuambia. Kuoa mke mzuri kiuone ni sawasawa na kulima shamba la karanga karibu na shule. Alafu sio sekondari, ni shule ya msingi.
Kuoa mke mzuri ni sawasawa na kulima shamba la karanga karibu na shule. Wanafunzi watamaliza. Njoo wewe. Wewe Mwakalikambo wewe. Huyu anatukana gengeni mwangu. Na mitusi sana kimwakalikambo ikise.
Wewe mjomba vipi?
Mjomba.
Wewe sasa umepotea.
Salama mjomba.
Habari za shule?
Ah, mjomba shule niliacha.
Ah, ndio maana kashangaa mandevu yamekutoka huko vibaya mno. Wewe sasa huku wapi unakoelekea?
Naelekea kwa mjomba wangu hapo juu.
Sasa mjomba, sio na maneno mengi, nikuulize jambo.
Eh, mjomba.
Hapa kwenye kona ya kwenda kwa mzee Mwandenene hapa kuna mtu anaitwa Mganga Sanga amebandika kibandiko chake, lakini sasa bahati mbaya ni kwamba hajaweka namba ya simu, labda kwa sababu na wewe ni mwenyeji wa mazingira haya. Unajua mimi nasafiri safiri kwenda Chunya kuchimba madini. Unafahamu nakaa tu sana?
Ah, Sanga, mganga Sanga mbona yupo mtaa nyuma?
Wapi?
Hapa kwa mzee Mwakapoma nyuma pale.
Mzee Mwakapoma?
Eh.
Kwa kina nani kwenye nyumba kina Ndengene si ndio nyuma kule?
Eh, sawa sawa pale pale.
Kwa mle mle ndani.
Eh, mganga maarufu sana huu mtaa wote.
Lakini anatibu lakini.
Mganga yuko vizuri, mimi mwenyewe mjomba hapa mguu umeona kutoka kwake.
Ah, umetoka kwake?
Kwake nimetoka mimi.
Ah, mjomba, sio kama tafuta nyota ukatuua jomba zako. Basi sawa ndafika.
Haina shida mjomba.
Ah, sawa ndafika. Hey. Imba kwanza baba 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 huyo. Ah, yani pamoja na kunituma nimeenda, hutaki kuniimbia kawimbo?
Unajua nimechoka. Tena nyuma.
Imba baba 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 huyo baba baba huyo baba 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 huyo.
Baba
Mapenzi mubashara. Alo jamani. Sasa mchicha huyo. Lakini mke wangu na jambo nataka nikushirikishe, jambo la akili, jambo la neema, jambo la baraka ndani yake. Mke wangu, najua muda mrefu unasumbuliwa na tumbo, muda mrefu, na sio muda mrefu tu, tukizingatia usiku wa kuamkia jana, nakumbuka umehangaika sana mpaka niliingia wasiwasi moyoni, nikasema huyu asubuhi kama tujaimba wimbo watu walimenya na lori itakuwa ni hatari. Nimekutana na taarifa za mganga, na moja kati ya vitu ambavyo natibu ni pamoja na tatizo lako la tumbo. Sasa mimi nikaona Kunywa pombe na kwenda kumtibu mke wangu kipi bora? Kwenda kumtibu mke wangu. Sasa na wewe nikuulize. Kuendelea kupika mboga, ule ugali baadaye na kwenda kutibia bora kipi?
Bora kutibiwa.
Bora kutibiwa. Sasa basi weka mboga ndani, tuende kwa mganga. Alafu sasa bahati nzuri ni kwamba kumbe huyo mganga yupo jirani yetu, ila jambo lisilojua ni sasa na usiku wa giza jamani.
Yuko wapi?
Hapa nyuma.
Basi ngoja
Weka kwanza, weka kwanza.
Yaani lazima
mwanaume uwajibike kwa mkeo kabisa. Aha. Sasa kwa sababu Angela yupo shuleni, au fundi? Ah, ndamuita fundi kesho turekebishe. Twende, twende mkeo.
Mume wangu.
Ehe.
Huko kwa mganga umesema jirani tu hapo, hatufiki.
Ah, unataka kutibiwa, hutaki kutibiwa?
Nataka kutibiwa.
Ehe.
Kwanza nataka kujua huyo mganga anaitwa nani?
Huyo mganga anaitwa Sanga.
Sanga?
Eh.
Sasa mpenzi wangu Jessica. Sawa. Mimi ndo naenda. Sawa, naenda kutafuta maisha. Kama nilivyokuambia kesho saa 11 na wahi Japanese, sawa? Ubaki salama mama.
Sawa, lakini uliniahidi kwamba huu mwaka huwezi kuisha utanioa.
Yaani mama, swala la kuoa liko pale pale, sawa? Nikatafute maisha. Si unajua sisi Wakinga bila pesa mfukoni hatujakamilika mama. Sawa?
Sawa, kwa hiyo utarudi lini?
Yaani hapo sasa kwenye swala la kurudi hapo mama, sijaigana na Mungu. Ni lini nitapata? Lakini usiwaze. Nitakuwa na azima japo kasimu niwe nakupigia, sawa?
Sawa.
Usiwaze, nitapiga kwa mkwangu naenge yule. Sawa? Ubaki salama mamangu. Usihuzunike. Nashukuru mama. Ubaki salama. Ubaki salama. Uangalie usitamani vya watu mamangu. Sawa? Haya, kwa heri basi.
Ina maana huyo mganga kama yupo jirani hapo, huyo Sanga tusingemfahamu sisi.
Sasa wewe shida yako nini? Hebu tuende huko.
Haya.
Sasa mke wangu, yani mke wangu nakwambia huku ninakoenda ndio sehemu sahihi ya matatizo. Kwa sababu mimi si nilikupenda nikakutongoza ukawa mke wangu. Si tulikubaliana? Sasa hivyo hivyo ndivyo ambavyo napata tabu kuona mke wangu unateseka. Kwa mganga ninakoenda huko ndio mganga sahihi ambaye mimi nimeona tangazo lake na leo hii nimeamua nikulete mke wangu ili sasa tatizo lako la tumbo liishe leo. Twende tukamuone mganga.
Karibuni vijana wangu, karibuni.
Asante. Asante, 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 asante mganga.
Inavyoonekana mna matatizo makubwa.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yaani tuna matatizo hususani mke wangu. Ni kweli mimi nilisikia matangazo yako redioni na nikaja nikaona mabandiko yako kwenye mabango humo barabarani. Sasa kwa sababu mke wangu ana tatizo, nikasema mke wangu, kwa sababu mimi niliamua kukuoa na nikasema kabisa kwamba tutavumiliana kwenye tabu na raha. Na sasa hii ya kuugua wewe tumbo ni tabu, ngoja twende tukatafute suluhisho. Kwa nikasema basi ngoja nije hapa kwa mganga tuje tuangalie utaratibu na kuaje. Kwa nikamleta mke wangu leo tuje tutibiwe hapa.
Umefanya maamuzi ya busara kijana.
Asante.
Mimi ndo mganga mwenye Sanga kutoka milima ya huko Ujuni. Nishajua tatizo la mkeo.
Nilikwambia ni mganga huyu.
Hebu elezea japo kidogo hapo, elezea.
Aha.
Elezea.
Awali ya yote mganga, mimi nishukuru kuweza kufika pahala hapa kwa sababu mke wangu amekuwa na tatizo la tumbo ni takriban mwaka wa pili. Mwaka wa pili. Lakini siku ambayo hali ilikuwa ni tete ni usiku wa kuamkia jana. Usiku wa kuamkia jana hatujalala.
Mimi katika kupita pita kushoto na kulia na kuuliza watu, wakaniambia bwana kuna mganga, wakanionyesha na bango lako lilipobandika. Na uzuri katika vitu ninavyovitibu, nikaona kabisa unatibu tumbo kwa wakina mama. Sasa nikasema hapa ndo sehemu sahihi ya mke wangu mimi kuweza kukomboa na tuliapa kabisa kwamba mimi naye tutaishi naye kwenye wakati wa raha na shida.
Mkeo huyo.
Na usiseme tu mke wangu, mke wangu wa ndoa. Nikasema nimlete leo atibiwe hapa kwa mganga Sanga.
Mimi ndo mganga mwenyewe Sanga kutoka milima ya Ujuni. Umefika mahali husika kabisa kijana.
Kabisa.
Nitamtibia huyu. Sasa kijana, tunaomba utupishe hapo nje, nimtibu mkeo.
Ni wache wawili tena humu ndani?
Ndio, utupishe.
Sasa mimi huyu siri yani kuna siku.
Unabishana na mizimu.
Sasa kubishanaje?
Unabishana na mizimu.
Hapana.
Haya, tupishe kijana.
Mganga, ni wache wawili kweli?
He, Sanga.
Jessica mpenzi wangu, umeolewa?
Ndio, wewe ulitegemea muda wote huo umekaa huko, mimi ningekuwa ninakusubiri wewe.
Yamenishinda huko nikaamua kurudi.
Kwa sasa hivi umekuwa mganga.
Hakuna cha mganga hapa mama, ni mbinu tu hizi. Wewe hujui haya mafyolesi haya. Hakuna mganga hapa mama. Yaani tatizo lako hilo, wale hospitali, sawa?
Kwa hapa hata kupona hakuna.
Mama, yaani na kwa hilo tatizo lako, wale hospitali mama, hapa hakuna cha mganga mama. Hizi ni mbinu, sawa? Umenielewa hapo? Yaani
Kwa hiyo
sema.
kwa utanioa?
Sasa nitakuwaje wewe? Wewe si umeolewa tayari?
Hapana, mimi nafikiri nampenda basi.
Ha! Mbona habari za kuoana tena jamani?
Tunamtibia kijana, usiwe na haraka. Nitakugeuza nyumbu kakae kule kitulo.
Mganga usinifanyie hivyo bwana.
Wewe. Hey, mama. Kwa ikawaje mama?
Amna, unafikiri nampenda basi hata simpendi.
Na mimi ndo nilikuwa najiuliza, umekatoa wapi haka kabwana? Kamepalama nywele utafikiri washawasha. Jamani.
Sana. Mimi hata simpendi. Nilikuwa nakupenda wewe.
Sasa ulianzaje kuolewa? Na ulisubiri, ulishinda kunisaka.
Mbona tena mnashikana hadi miguu jamani na mke wangu mganga?
Wewe usiwe na haraka. Namfundisha kutabiri dawa, sawa?
Mganga.
Usiwe na haraka wewe kijana.
Wewe Sanga hapana wewe.
Utaki apone, utaki apone.
Haya sawa, endeleeni, endeleeni.
Hebu mama njoo japo nikukumbatie. Hamna cha uganga hapa. Maana huyu bwana wako naye ana kiherehere. Nikumisi.
Kumkumbatia tena mke wangu? We, hadi mnakumbatiana?
Hakuna, yani nilikuwa ndo namwaga hapa, nishampatia dawa.
Kivipi tena? Kivipi?
Nilikuwa namwaga mke wetu bwana. Eti mke wetu. Mke wako.
We, ni mke wangu huyo tena nimemleta umtibu tena. Unamtibuje vya kumtibu hivyo?
Nilikuwa tunamwaga hapa bwana.
Wewe mganga wewe.
Kijana acha nanilia kiherehere.
Mimi mganga, tuende kwa protocol. Awamu ya kwanza nimekuja hapa nimechungulia, umenifukuza, ulikuwa unamshika mguu. Mke wangu, subiri, subiri nikwambie. Mke wangu anauma tumbo. Umemshikaje mguu? Kwa nini mnashikana miguu?
Yaani pale wakati ananishika mguu, nilikuwa namfundisha kutabiri dawa, sawa?
Awamu ya pili nimekuta tena unamshika kiuno. Anauma tumbo, unamshikaje kiuno?
Yaani tatizo lako wewe una kiherehere kijana. Mimi nilikuwa namfukiza dawa kitaalamu, sawa?
Kiunoni.
Haya.
Ulipokuja kunichanganya. Sauti yako ya mara ya kwanza tulipokuja wakati tunajitambulisha, unifanyia introduction mwanzoni. Na unavyoongeza vitu vitu tofauti.
Pale nilikuwa naongea na mizimu. Yaani pale ulikuwa uongei na mimi, ulikuwa unaongea na mizimu, sawa? Yaani usiwe mbishi kijana, sawa?
Ongea na mizimu kivipi mganga? Mimi tunaenda hatua kwa hatua. Imefikiaje hatua kaanza kumshika mke wangu kiuno akati anaumwa tumbo?
Ngoja kijana, shida yako si mkeo apone.
Ni kweli.
Sasa nakwambia hivi kijana. Chagua kwenda nyumbani kwa kichwa au mwache mke wako huyu Jessica hapa ili nimfanyie full dose.
Hey!
Sawa?
Wanawake ni wengi.
Ndio hivyo.
Nitaoaga wengine mbali. Nitembelee kichwa mimi. Mganga. Yaani wanawake ni wengi, nitaoaga mwingine haraka.
Ndio sweet, tumekawaza hako. Kameondoka na nywele zake zimekaparama.